Habari mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yetu ya masuala ya afya. Leo tutazungumzia mada muhimu sana, sababu 14 zinazomfanya mwanamke kuchelewa kubeba mimba. Hii ni mada muhimu sana, lakini tutaeleza kwa upole na kwa kina ili kuwasaidia wanawake wote wanaopitia changamoto hii wapate ufahamu. Hakikisha unatazama video hii hadi mwisho kwa sababu tutaeleza suluhisho muhimu sana dhidi ya hii changamoto. Mimi naitwa Doctor. Mkina. Kama unapenda mada za afya, hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe na alama ya kengele. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video. Baki nasi usiondoke hadi mwisho wa video hii. Sababu ya kwanza ni matatizo ya ovari. Hii inajumuisha hali kama PCOS ambapo homoni haziko sawa na kuathiri uzalishaji wa mayai. Mwanamke mwenye PCOS anaweza kuwa na mzunguko wa hedhi unaopishana kila mwezi. Hii hupunguza uwezo wa kushika mimba. Sababu ya pili ni endometriosis. Hii ni hali ambayo tishu zinazofanana na ukuta wa mji wa mimba hukua nje ya mji wa mimba na kusababisha maumivu makali na kuziba kwa mirija ya uzazi. Sababu ya tatu ni tatizo la mirija ya fallopian. Kama mirija imeziba au kuharibika, yai haliwezi kukutana na mbegu za kiume, hivyo mimba haiwezi kutungwa. Sababu ya nne ni matatizo ya homoni. Homoni kama progesterone na estrogen zinapokuwa chini, mwili hushindwa kuandaa mji wa mimba kwa ajili ya mimba. Sababu ya tano ni uzito uliozidi au kupungua sana. Uzito kupita kiasi au kuwa chini ya uzito wa kawaida huweza kuathiri mzunguko wa hedhi, ovulation. Hii ni kwa sababu ya mafuta ya mwili huathiri uzalishwaji wa homoni muhimu za uzazi. Sababu ya sita ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaathiri homoni za uzazi. Kadri mwanamke anavyokuwa na mawazo mengi, mwili wake unaweza kuzalisha viwango vya juu vya homoni ya cortisol, inaweza kuvuruga mzunguko wa hedhi. Sababu ya saba ni lishe duni. Ukosefu wa virutubisho muhimu kama folic acid, zinki na chuma unaweza kuathiri afya ya uzazi kwa ujumla. Sababu ya nane ni uvutaji wa sigara, tumbaku, pombe na madawa kulevya. Kemikali zinazopatikana kwenye sigara, tumbaku, pombe na madawa kulevya huathiri vibaya mfumo wa uzazi kwa mwanamke na mwanaume, hivyo husababisha kushindwa kubeba mimba au kutungisha mimba. Sababu ya tisa ni mazoezi kupita kiasi. Mazoezi mazito yanaweza kupunguza uzalishwaji wa homoni zinazosaidia katika mimba. Sababu ya 10 ni tatizo la mbegu za kiume. Mbegu chache dhaifu au zenye kasoro haziwezi kurutubisha yai. Maambukizi kama vile magonjwa ya zinaa yanaweza kuathiri uzalishaji wa mbegu au kuzuia urutubishaji wa yai. Sababu ya 11 ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa kama chlamydia na gonorea yanaweza kusababisha makovu kwenye mirija ya uzazi na kupunguza uwezo wa kupata ujauzito. Sababu ya 12 ni uvimbe kwenye mji wa mimba. Fibroid au polyps kwenye mji wa mimba vinaweza kuathiri uwezekano wa yai lililorutubishwa kushindwa kujishikiza kwenye mji wa mimba. Sababu ya 13 ni athari za matibabu au dawa. Baadhi ya dawa hasa zile zinazotibu saratani zinaweza kuathiri mfumo wa uzazi. Pia upasuaji wa mfumo wa uzazi unaweza kuzuia uwezekano wa kushika mimba. Sababu ya 14 ni umri wa mwanamke. Uwezo wa mwanamke kupata mimba hupungua kadri umri unavyozidi kuongezeka. Kwa kawaida uwezo wa uzazi huwa juu kati ya miaka 20 hadi 30, lakini baada ya miaka 35 idadi bora ya mayai ya uzazi hupungua. Huu ni mchakato wa asili unaotokea kwa wanawake wote. Nimekuwekea video mwishoni na linki kwenye description inayoeleza kwa undani umri sahihi wa mwanamke kubeba mimba. Ni jinsi gani Naturemed Supplies inavyoweza kumsaidia mwanamke anayechelewa kupata mimba. Naturemed Supplies inalenga kumsaidia mwanamke kupitia ushauri na bidhaa za asili zinazolenga kuboresha afya ya uzazi. Namba 1, ushauri wa awali. Tunamshauri mwanamke kufanya uchunguzi wa afya ili kujua chanzo cha changamoto kama ni tatizo la homoni, mirija ya uzazi au maambukizi. Pia tunatoa mwongozo sahihi wa mtindo wa maisha mazuri, lishe bora, kupunguza msongo wa mawazo na kufuatilia mzunguko wa hedhi ili kujua siku za kubeba mimba. Namba 2, bidhaa za kusaidia uzazi. Naturemed Supplies inatoa bidhaa za mimea na virutubisho vya asili vinavyosaidia afya ya uzazi. Kwa ushauri wa kina juu ya masuala ya uzazi, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba 07 48 29 41 13. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Kama una swali au unataka tuzungumzie mada nyingine inayohusiana na uzazi, tuachie maoni yako hapo chini na like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha kuhusu changamoto za afya ya uzazi. Kumbuka, Naturemed Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Asante na tukutane kwenye video inayofuata.